Huyu mchizi anaitwa Frederick. Hapa amekuja kupiga picha kwa ajili ya harusi yake ambayo itafanyika siku chache zijazo. Mwanamke ambaye anatarajia kufunga naye ndoa ni huyu hapa anaitwa Tamara. Amefika amechelewa kinoma eneo la tukio. Akasema amechelewa kwa sababu alipita dukani kwa ajili ya kumnunulia dawa baba yake ambaye ni mgonjwa. Mpiga picha ni huyu mchizi hapa anaitwa Uzo. Nadhani ndo tulikuwa tunamsubiri eh? Ndiyo yeye. Fred ni mtata kinoma yani. Akamwambia Tamara nywele zake hajazipenda kabisa. Kila mtu akashangaa hapa. Zina shida gani? Zina kera. Zitoe. Unasimama nini hapo? Hebu toka hapa. Mchizi ni mkali kinoma kwa mke wake mtarajiwa. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa The Photographer. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Wakati Tamara anabadilisha nguo, akamwomba Uzo amsaidie kufunga zipu ya gauni. Mchizi naye akafanya kama ambavyo aliagizwa na Tamara. Uzo akasema, kama ungeniuliza mimi, wigi lako linaendana kabisa na gauni. Hajalipenda sasa. Tamara hajasifiwa muda mrefu sana, kwa hiyo alivyosifiwa na mchizi akajiona kama yuko kwa sayari nyingine hivi. Zoezi la kupiga picha likaanza rasmi, zikapigwa picha nyingi mno, mapozi ya kila aina yakawekwa pale na nini, vitu kaizo mtu wangu. Kuna muda Uzo alikuwa anaonyesha kwa vitendo mapozi, lakini mchizi alivyokuwa anamwangalia vibaya pembeni, ni noma sana mtu wangu. Na hili ndo balaa ambalo wanakutana nalo wapiga picha wengi duniani. Wakati Tamara na Fred wanarudi nyumbani, Tamara akawa anamshirikisha mchizi kwenye vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya harusi. Fred hapendi kinoma kuongeleshwa, ikizingatia Tamara alimweka muda mrefu sana kwa mpiga picha. Kwa hiyo ikabidi aipaki gari yake pembeni, akamshusha Tamara isee. Yaani kamshusha Tamara kwenye gari yake, atafikaje nyumbani? He, mbona kasheshe hii? Kuna wanaume wana roho ngumu aisee. Hivi ingekuwa ni wewe sasa unatarajia kufunga ndoa na mtu wa namna hii, ungekubali? Ndoa ingepita kweli au ungeisitishia njiani? Tuandikie hapo chini. Fred anaishi na wakwe zake hapa, baba yake Tamara na mama yake Tamara. Mzee hapa alipo anaumwa. Wakati wapo dining, mchizi akapita bila hata kuwasalimia. Mama akajua tu hapa kutakuwa na tatizo aisee. Baada ya muda Tamara pia akawa amefika nyumbani, akampa mzee dawa alizonunua na nini. Mama akamtaka watoke nje waongee. Nimefanya nini tena? Umemkorofisha eh? Kwani amekuambiaje? Baada ya kuongea na wewe vile, bado umegombana naye tu. Mama hataki kabisa Tamara agombane na Fredi, maana anajua ikitokea ugomvi wanaondolewa hapa nyumbani wote, na mama anapenda maisha mazuri na nini, kwa hiyo lawama zote lazima mtwishe mwanaye hata kama amekosewa. Wakati Uzo anaweka vitu vyake sawa, akaliona wigi la Tamara, alikuwa amelisahau hapa isee. Sasa hili ndo wigi ambalo Fredi alilikataa, lakini Uzo alilipenda kinoma ili wigi. Basi bana, Fredi ana utaratibu akiwa anakula hataki kabisa kuongeleshwa. Sasa Tamara kavunja utaratibu wake bana. Mchizi akamkumbusha kwa message hapa, yani hakuna kuongea, ni mwendo wa message tu. Kisha kila mtu akaendelea na mambo yake. Wakati anakula, Fred akapaliwa bana. Tamara si akataka kumpa maji. Unaweza kuniacha nile kimya kimya baada ya uchovu wa kazi? Hauchoki kuniuliza eh? Kuna namna mazingira ya mapenzi ni magumu sana. Kuna sheria ukiziweka zinaweza kumtesa mwenza wako bila wewe kujua. Mida fulani hivi ya kulala, Tamara akaomba msamaha kwa kuchelewa eneo la kupiga picha na mambo yote ambayo amefanya leo, lakini Fred alikuwa kimya tu. Baada ya kuomba sana msamaha, mchizi akamsamehe bana. Kiukweli Fred anampenda sana Tamara. Shida yake mashetani yakipanda tu anakuwa mnyama. Basi bana, kesho yake Tamara akaonekana analia kishenzi. Alipokea kipigo baada ya kumnyima mchizi wakati anataka usiku. Hii ndoa kwa Tamara ni ya mateso kinoma. Ndio unatembea umevaa hivyo, unajua kabisa nimekukataza. Tamara kamdunda mwana na mfagio hapa, piga sana, piga haswa. Mwana akachezeshewa huyo, lakini kumbe ilikuwa ni fikra tu ya Tamara. Alikuwa anatamani ampige mchizi. Fred hajapenda kabisa nguo ambayo ameivaa Tamara. Fred akamwambia Tamara kuwa mpiga picha ametoa taarifa amesahau mali yake ofisini kwake. Tamara akasepa kusema kitu, amekasirika kishenzi yani. Alikuwa anatamani amtandike mchizi na nini, lakini hawezi. Basi bana, Tamara akalifuata wigi lake. Uzo akasema inawezekana wigi lilibaki hapa kwa sababu linajua nalipenda. Tamara akashukuru tu hapa. Uzo akawa anamtazama kishenzi Tamara hadi Tamara akajishtukia. Uzo akasema kuna kitu nilikiona ulipokuwa umevaa hilo wigi siku ile. Basi bana, ikabidi Tamara alivae wigi lake. Uzo akaanza kumpiga picha bibie. Hapa anapiga picha bila ridhaa ya mume wake aisee. Kifupi wanaiba tu. Wakati wanazikagua zile picha, Uzo kuna picha akawa ameiona. Akasema hii picha inaonyesha uzuri na huzuni ambayo kwa jicho la binadamu hauwezi kuiona, lakini lenzi ya kamera inaweza kuona vyote hivyo. Fred akawa amempigia simu Tamara. Tamara ikabidi asepe mapema, maana mwana ni mtata kinoma, atakuja kumzingua. Tamara akiwa kwenye gari muda wote alikuwa anapigiwa simu na Fredi, lakini alikuwa hapokei aisee. Akawa anakumbuka namna ambavyo walikutana na Fredi. Tamara na mama yake walikuwa wanauza ndizi choma barabarani. Fredi alikuwa anapenda Sana kwenda kununua zile ndizi. Kwa hiyo akawa ni mteja wao wa mara kwa mara. Lakini kwa sababu ya ugumu wa maisha, mama akamwomba kama vipi awe anaenda kufanya kazi nyumbani kwake, na kama kuna kazi yoyote ile basi mchizi awaite waende wakamsaidie. Mchizi akampa kadi yake pale na nini. Mama akawa anashangaa tu, haelewi nini hiki amepewa. Noma sana mtu wangu. Kisha mchizi akampa mkwanja wa maana mama. Mama akawa amepagawa. Unapunga mkono wa nini sasa? Hebu chukua utampigia huko. Kumbe nimesahau hela yangu hapa. Ngoja niifiche kwanza usije ukapita nayo wewe. Na huo ndio kwa mwanzo wa Tamara na Fred kufahamiana. Mida fulani hivi ya jioni, Fred akaja analalamika simu zake hazijapokelewa. Tamara akasema alikuwa busy. Mchizi akafunika kompyuta yake kwa hasira pale. Ni kitu gani ambacho ni cha muhimu sana hadi unanipuuza? He, Tamara akasema alikuwa anatengeneza CV yake ili apate kazi. Wewe kazi ya nini? Kazi ya nini? Watu wanapata degree za nini sasa? Fred kumbe ashamkataza Tamara asifanye kazi, akae tu nyumbani. Hicho kitu Tamara kitaki kabisa. Nimeilipia hiyo degree yako, mimi ndo nitakwambia uitumie lini, sawa? Tamara kaona huu ni upuuzi sasa, akataka asepe, lakini Fred akamgomea aisee. Mwana na fujo kinomo na mbiwa, akamsukuma chini, kisha akasema hajamgusa. Tamara anafanya maigizo tu, mwamba ni katili haswa. Hapa bado hajafunga ndoa, wapo kwenye uchumba tu, lakini mateso anayopitia Tamara ni mazito vibaya mno. Mama akawa amemkuta mwanaye analia, sura yake imeharibika kwa vipigo. Tamara akasema amechoka, usijali, kila kitu kitakuwa sawa, mkishaoana tu kila kitu kitabadilika, sawa? Tamara haelewi huyu anaongea nini huyu, mtu ananipiga na ananibaka kila siku, akioa ndo atabadilika? Mama yupo upande wa Fred tu muda wote, anamtetea hata kama amefanya makosa isee. Kwani wewe ndo mwanamke wa kwanza kupigwa? Huu upuuzi wako unanikera mimi. Tamara hana mtu wa kumsikiliza tena, hajui anasimama wapi. Mchizi anamfanya anavyotaka tu kwa sababu amemsomesha na wanaishi yeye pamoja na familia yake nyumbani kwa mchizi. Kabla hawajaanza mahusiano, Fred alikuwa ni mtu mwema sana, alijitolea kumsomesha na kuitunza familia yake. Baada ya mambo yote kutokea, Tamara akaamua kuja kulala chumba cha wageni. Mchizi akaja kumwomba msamaha pana nini. Fred akasema ameandaa surprise kwa ajili yake, kwa hiyo avae vizuri kisha ashuke chini ili amwonyeshe hiyo surprise. Basi bana, Fred ameajiri mtu kwa ajili ya kuandaa harusi yao. Huyu bibi hapa anaitwa Lola. Lola amekuja ili wajue wanahitaji vitu gani kwa ajili ya harusi yao. Mchizi akamtambulisha kwa mbwembwe kinoma Tamara mbele ya Lola. Mabusu ya maana yakatembea hapa, mtu wangu, usinidhalilishe, sawa? Fred anaigiza wapo sawa na wanapendana haswa, lakini mambo si mambo aisee. Lola akasema una bahati sana, umepata mwanaume ambaye anakupenda. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza aisee. Mipango ya harusi ikaendelea, lakini mawazo ya Tamara hayapo hapa kabisa. Zile picha ambazo Uzo alimpiga Tamara alizituma kwenda kwenye kampuni moja hivi ya nje. Akapewa ripoti kuwa zile picha zimepita kwenye mchujo na atakuwa anapiga picha za mitindo na Tamara. Mchizi alishangilia kishenzi aisee. Mida fulani hivi Tamara akaja ofisini kwa Uzo. Mchizi akasema nilitaka nikupigie lakini na namba za mume wako tu. Na mchizi anaonekana hapendi kabisa kusumbuliwa. Uzo akampa taarifa za picha zake kutumika na kampuni ya nje na nini, akamuomba wapige picha zaidi maana watapata pesa. Tamara akakataa hili dili, akasema mchumba wake hawezi kukubali. He, Uzo ikabidi achukue namba za Tamara maana dili limekataliwa hapa. Akija kubadili mawazo basi atamcheki mchizi. Dili ambalo Tamara amepewa na Uzo lilimpa mawazo kinoma. Wakati wanapata msosi mezani, Fred akajikuta anaongea peke yake, akahisi pengine anapuuziwa hivi. Kumbuka wanakula hapa. Tamara akasema anafuata sheria zake za kutokuongea wakati wanakula. Fred akakasirika vibaya mno. Unaniletea dharau sio? Mimi ndio natengeneza sheria, nikikuuliza swali nijibu. He, lakini wataalamu wanasema sheria ni msumeno eh? Tamara kanyanyuka sepe. Unafanya nini? Mwamba akamzuia. Nimepoteza hamu ya kula, naweza kuondoka? Mchizi akaomba msamaha kwa kila alichokifanya. Kila mara unaomba msamaha Frederick, unanionaje? Bibi akawa amesepa. Mida fulani hivi ya usiku Tamara akampigia simu Uzo. Akasema amekubali ofa ambayo amempa. Kwa sasa Tamara anataka pesa kwa ajili ya kumtibia baba yake. Bas bana, Uzo ameanza kumtamani mchumba wa watu bana. Mara atake kuonyesha kifua, mara funge, kifupi amepagawa hapa. Tamara alipofika studio, Uzo akamwomba apige picha za nje ya studio. Zilipigwa picha nyingi mno huko location. Mchawi kubadili mapozi tu hapa. Baada ya kuzipiga picha nyingi, baadaye wakaja kuzikagua hapa. Mwana akawa anausifia uzuri wa Tamara tu. Sijui makameramani wote ndo wako hivi. Tamara alipoangalia muda ulikuwa umeenda sana, na alipotazama simu yake akakuta simu kibao za Fred amempigia. Ikabidi ajiandae chap chap asepe. Anahofia mchizi atamzingua akichelewa kufika nyumbani. Fred alimfokea kinoma bibie. Hupaswi kuniongelea hivyo. Mimi nitaamua na kuongelea vipi kwa sababu na kumiliki wewe. Tamara kashuka kwenye gari kwa hasira. Mchizi akaona hizi ndharau sasa, akamfuata bibie. Alipofika chumbani, mchizi akamkandamiza Tamara. Nitakufanya chochote ninachokitaka. Siku nyingine nikikupigia simu, bora upokee, usije kurudia tena upuuzi wako, la sivyo utakuja kujuta. Tamara analia kishenzi hapa. Hapa ndoa bado haijapita. Ikipita itakuwaje? Yani ashakuwa mume wake na anamiliki sasa. Itakuwa mateso yani.
Kama ushawahi kusikia mateso ya ndoa, basi ndo haya sasa. Mchizi kumbe alianzaka kumchapa kitambo tu. Mama alikuwa upande wa Fred muda wote, alikuwa anamtetea sana Fred bila kujua mtoto wake anapitia magumu kiasi gani, na alikuwa hataki kabisa kumsikiliza. Mama anamjali zaidi mtu ambaye anamlipia bili za hospitali mume wake na kumsomesha mtoto wake kuliko hata mwanaye ambaye amemzaa yeye mwenyewe kutoka kwenye tumbo lake. Kwa hiyo kuna muda Tamara anahisi hata akimshirikisha mama yake hakuna kitu ambacho kitabadilika, maana yeye anajali pesa kuliko utu wa mtoto wake. Hapa inabidi afanye maamuzi peke yake. Basi bana, Uzo baba yake ni mkuu wa jeshi la polisi, huwa anaongea naye kihuni kinoma yani. Uzo akasema kuna mwanamke anampenda sana lakini ni mchumba wa mtu. Kisha wakaendelea na stori zingine hapa. Baada ya kumpiga usiku wa jana, Fred akaamka kumtengenezea chai Tamara. Tamara akawa amegoma kuinywa. Fred akafoka vibaya mno. Mwisho akajishusha tena, akasema atampeleka masaji ili mwili wako ujisikie vizuri. Tamara akagoma tena. Unataka nini sasa? Unataka nini? Mwana na hasira za karibu kinoma. Akawa amemkaba bibie, akamwambia utakula nilichokitengeneza na utaenda kwenye masaji. Hapa lazima afanye kila ambacho anaelekezwa na mchizi. Mwana akampa na busu la lazima hapa. He, noma sana mtu wangu. Mapenzi ya hivi ni mazito sana. Unaweza kumkuta mtu kajinyonga bila msaada wowote ule, kwa sababu hakuna sehemu ambayo yeye anaweza kwenda kupeleka malalamiko yake na wakamsikiliza. Zaidi zaidi, kila sehemu ambapo yeye anaenda kupeleka malalamiko hakuna mtu ambaye anakaa upande wake kabisa. Bas bana, leo Tamara akaja kumwomba Uzo wasitishe zoezi lao la kupiga picha. Akasema atamrudishia pesa yake. Kinaendelea nini? Kuna kitu nimekukosea au kuna jambo baya nimefanya? Tamara akasema hawezi tu. Uzo haelewi hapa. Ikabidi mtoe miwani kwanza ili ajue shida ni nini. Lakini akakuta bibie amepigwa vibaya mno. Nani kakufanyia hivi? Uzo akajua tu Fred ndo akampiga bibie. Tamara akasema yeye ndo tatizo, maana hata mama yake alimwambia hivyo. Uzo hakupendezwa kabisa na hii hali. Huku Lola amempigia simu Fred akamwambia kuwa mchumba wake hajakutana naye tena hadi hivi sasa. Mara ya mwisho kuonana naye ni ile siku ambayo alitambulishwa pale nyumbani. Nakumbuka Tamara kila mara akiwa anatoka nyumbani kwenda kwa Uzo anaaga anaenda kukutana na Lola. Lola kampigia simu mume wake hajawahi kufika kabisa. Hapa Lola amechoma mkeka, patachimbika nyumbani. Mwamba alimaindi huyo. Usiku akiwa amelala, Fred akachukua simu ya Tamara. Lengo lake ajua alikuwa anaendaga wapi. Bahati mbaya huku Uzo anamwaza kinoma Tamara. Ikabidi amtumie message bana. Ilikuwa inasema hivi: tafadhali nahitaji kukuona, nina hofu sana na wewe. Unaweza kuja studio kesho? Tafadhali naomba unijibu. He, ile message akaisoma Fred bana, maana ndo alikuwa na simu ya Tamara muda ule. Mchizi akajua hapa kuna kitu kinaendelea kati ya mke wake pamoja na mpiga picha. Tamara aliposhtuka akafikishwa kwenye swali, una biashara gani na mpiga picha? Kwa nini anakutumia message na picha zako? Naomba simu yangu. Mwana akamkaba, wakati niko bize kukujali wewe uko bize kulala na maskini. Tamara akasema kuna kitu kinachoendelea. Ameichapa eh? Hapana, hajaichapa. Katika kutekeleza adhabu yake akawa amembaka bibie. Da! Hii hali haipendi kinoma Tamara. Mahusiano yake ni kama yupo gerezani. Ni muhimu sana kumchunguza mwenza wako kabla hamjaingia kwenye mahusiano. Tamara asubuhi kumekucha akaja ofisini kwa Uzo. Alikuwa amechoka vibaya mno. Upande wa nyumbani huku Fred alikuwa anamtafuta kinoma Tamara. Festo akasema alimuona saa 12 asubuhi anatoka. Wakati mchiza anatoka akawa amekutana na mama mkwe. Unajua Tamara ameenda wapi? Hayupo ndani. Hajaniaga mimi. Mkwe, nahisi kila kitu kipo sawa eh? Kila kitu kipo sawa. Tuligombana kidogo tu. Mkwe, Tamara ni mtoto mdogo sana. Chochote anachokifanya muone kama mtoto tu. Ukimuoa tu yule atatulia. Mchizi alikuwa anatabasamu tu. Mama mkwe ni chawa vibaya mno. Kama unawasikiaga machawa, basi huyu ni chawa Pro Max. Anachojali yeye ni mali tu, hajali afya ya mtoto wake wala hajali nini ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya mtoto wake. Tamara amehama nyumbani kwake, anaona hapa ndo sehemu sahihi kwake kuishi. Uzo akasema unapaswa ushirikishe polisi. Tamara akasema ana pesa nyingi sana, hawezi kukamatwa yule. Unataka nini sasa? Nataka hili liishe. Wakati wanaongea, simu ya Uzo ilikuwa inaita muda wote. Mchize kahisi pengine ni mteja amempigia ili aende kumpiga picha. Akasema wataamua baadaye nini cha kufanya. Kumbe aliyekuwa anapiga simu alikuwa ni Fred bana. Amekuja anamtafuta Tamara hapa. Alikuwa anapiga fujo vibaya mno. Haupaswi kupiga kelele kwenye nyumba yangu. Wewe unadhani ni nani? Mwanaume ambaye ana heshima, utu, ambaye hawezi kunyanyua mkono wake kumpiga mwanamke. Bora uondoke mbele yangu mpuuzi wewe. Tamara, toka nje sasa hivi. Hebu acha kubweka wewe. Kama unajipenda ondoka hapa. Unanitishia? Unajua mimi ni nani? Unajua babangu ni nani wewe? Hivi wewe una baba? Sitaki kujua hayo. Nataka uondoke nyumbani kwangu sasa hivi. Sirudii. Mpiga picha. Utakuja kujutia hili. Mwamba akawa amesepa. Fred alipofika nyumbani akawa anammiss Tamara sasa. Siku zote utaujua umuhimu Wa mtu akiondoka, akiwepo huwezi kujua, na haya ndiyo maisha yenyewe sasa. Huku karibu nazidi kuimarika muda wote. Muda wa kulala ulipofika, Uzo akamwachia kitanda bibi alale, alafu yeye atalala chini. At least kwa sasa na mtu ambaye anamuelewa aisee. Uligundua lini kipaji cha kupiga picha? Ilikuwa muda kiasi. Unajua mimi ni engineer. Kuna siku niliona kamera kwenye vitu vya mama, kwa hiyo nikawa nimeipenda. Mzee hakutaka kabisa nipige picha, lakini baadaye akawa amekubali baada ya mimi kusomea kozi ya kupiga picha. Baada ya kumaliza kozi, nikaja kupanga hapa kwa ajili ya kufanya shughuli zangu. Na mama yako amefariki miaka michache iliyopita. Pole sana. Vipi kuhusu wewe? Ndoto yako ni ipi? Majibu yalikuwa ni magumu kinoma kwa Tamara. Huku nyumbani mama anampa dawa mzee. Muda wote mama alikuwa analaumu tu kuwa Tamara amechukua akili kutoka kwa baba yake. Yaani muda wote ugomvi tu. Mzee alipokunywa maji akalala, akawa amezima pale pale. Mama akapiga kelele kishenzi hapa. Huku Tamara ndo akapokea taarifa kuwa mzee wake amezidiwa, hali yake ni mbaya mno na amepelekwa hospitali. Ikabidi asepe hospitali kwa ajili ya kumwangalia baba yake. Alipofika tu mama akampa lawama zake aisee. Akasema tunatoa wapi hiyo pesa? Nimempigia Fred akasema umeenda kwa mwanamume mwingine na akasema tupaswi kabisa kumshirikisha. Mama hebu acha, nimekwambia nitatatua mwenyewe. Tamara akasepa kwenda kubadili nguo na atarudi hapa baada ya muda. Tamara alipofika nyumbani akaambiwa Fred ameagiza asiruhusiwe kuingia ndani. Mara Fred akawa amefika. Tamara akaomba afungulie geti akapaki vitu vyake aondoke, ambavyo nimekununulia kwa pesa yangu, lakini ni vyangu. Fred akaingia ndani akachukua vitu vya Tamara, kisha akatoka nje akavimwagia mafuta, akawa amevichoma moto aisee. Hii ilimuumiza kishenzi Tamara. Tamara kuwa na namna tena, ikabidi aondoke nyumbani kwa Fredi. Akawa amempigia simu Uzo, akasema natamani angekutana na Uzo mapema tu, maana anaona maisha yapo upande wake. Wakati anaongea na simu hapa, kidogo apitiwa na gari aisee. Mawazo ni mabaya sana. Hizi taarifa zilimuumiza kinoma Uzo. Akasema ungekuja nikusaidie. Nilisaidiwa lakini nikawa mtumwa, siwezi tena kurudia hiyo hali. Hiyo kitu kwenye maisha huwa inatokea, lakini usiwahukumu watu wote ukahisi pengine wako na moyo kama wa Fredi. Uzo muda wote anampa faraja mshikaji wake, hadi Tamara anatamani angekuwa mpenzi wa Uzo mapema. Uzo akasema ile kampuni ya Austria imependa picha zao na wanamtaka afanye kazi nao zaidi, na kwenye hiyo kazi atalipwa kama $10,000 hivi. Ni kazi nzuri sana hii. Tamara alishukuru kishenzi aise, na ndoto zake anaona zinaenda kutimia kabisa. Basi penzi jipya likazaliwa hapa na nini. Kuna wakati mtu wako sahihi anakuja kipindi ambacho unapitia kwenye matatizo, na inawezekana kabisa huyo mtu ambaye uko naye kwa sasa hivi anaweza siwe mme wako, licha kwa wewe umeng'ang'ania kweli kweli hapo, unapigwa, unanyanyaswa, lakini bado umeng'ang'ania hapo hapo, unahisi pengine huyo ndo destiny wako. Inawezekana kuna mtu yuko huko anakusubiri ambaye ndo destiny wako. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye mahusiano. Mama akasema wewe na Fred mmeachana, yale maisha mazuri tutaishi vipi tena? Mama anataka maisha mazuri tu, hajali usalama wa mwanae na nini. Hata yale mahusiano yalibebwa na mama yake tu. Lakini Tamara hakuwa anampenda kabisa mchizi, alikuwa ashachoka naye kitambo. Lakini alipoamua kuondoka tu, kila kitu kimeisha. Hamsikilizi mama yake wala hamsikilizi mtu yoyote yule. Kwa sasa hataki kabisa kusikia kitu chochote kuhusiana na Freddy. Kama isingekuwa mzee wangu usingenisikia au kuniona tena hapa. Bibi amekuja kulipa bili ya mzee wake hapa kisha sepe. Yana anachojali kwa sasa ni mzee wake tu, maana anaona mama yake ni kama anampeleka kwenye tanuri la moto hivi. Upande wa pili huku Uzo anampigia simu mzee wake. Mzee wake Uzo ni kamishna wa polisi, akamwomba msaidie kwenda kumkamata Freddy. Kweli bana, askari wakaja kumkamata mwana hapa na nini, akawa ameleta ubishi. Mwisho masela wakamtaiti, wakampiga na pingu mkononi. Hana namna tena hapa, jeuri yake kwisha kabisa. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa The Photographer. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare kwa wengine pia. Hadi wakati mwingine,